Serikali ilituahidi ya kwamba kazi zitaendelea kama kawaida, mashule watu wataenda mashule, shughuli za kibinafsi hazitatatizwa na wahuni. Lakini kumbe hiyo serikali yenyewe ndio wahuni. Wamerudi Nairobi, wamezingira Nairobi na waya kila mahali. Hiyo inaonyesha nini? Serikali haina uwezo wa kulinda mwananchi. Serikali haina uwezo wa kuhakikishia Wakenya milioni 60 usalama wao, kwa sababu Nairobi mumeweka waya. Hapa Nairobi mtaweka nini? Hapa Mombasa mtaweka nini? Nairobi mumeweka waya. Huko Rift Valley mtazingira na waya wakati wa uchaguzi? Hamutazingira. Kwa hivyo mnafaa mtafute suluhisho la amani, sio kuzingira waya alafu mnaingia hapo ndani ya waya, alafu shughuli zenye mlisema zitazuiwa, shughuli zenye serikali ilisema zitaendelea kama kawaida, hiyo serikali ndio imetatiza hizo shughuli na ndio imezuia hizo shughuli kuendelea. Hakuna shughuli imefanyika Nairobi jana, hakuna kazi imefanyika Nairobi jana, hakuna kazi yote, hata watalii hawajaingia Nairobi. Wafanyakazi wamekadiria mamilioni ya pesa, na hiyo si kuharibiwa, imeharibiwa. Tunaambiwa waandamanaji walikuwa wanachoma magari, wanavunja maduka, mamilioni za pesa zinaharibika. Sasa jana mamilioni za pesa zimeharibika, hakuna duka imeharibiwa, hakuna gari imechomwa, lakini mamilioni za pesa zimeharibika kwa sababu serikali yenyewe ndio imefanya hivyo. Hii ni serikali ya wahuni, na hii serikali inaongozwa na muhuni mkubwa William Ruto, na ni muuaji. Sasa wale viongozi wa polisi wakishikana hivi, waite wanahabari, viongozi watano wa polisi na wako ndani ya waya, hiyo inamaanisha wanaogopa wananchi. Na kama hawaogopi wananchi, kwa nini unashika mtu ambaye anaenda kazi? Kwa nini unashika mtu ambaye amebeba bendera ya taifa unamshika? Kwa nini unashika mtu kwa sababu ameandika mabango anataka habari yake ifikie Rais William Ruto? Kwa nini unamzuia? Sisi hatutakubali Kenya iendelee namna hiyo, na tutaitengeneza. Hata kama tutaitumia mijeredi tutaitengeneza. William Ruto anapiga wahuni na viboko. Vijana wa Gen Z anawapiga na marisasi. Sasa huyo William Ruto unafaa ujue ako pande gani. William Ruto ni muhuni na ni kiongozi wa wahuni, ndio maana anasema nyinyi mapolisi mkiona hao wahuni muwapige viboko. Lakini vijana wa Gen Z anasema mkiona hao vijana muwapige risasi za miguu. Huyo William Ruto amechanganyikiwa ama ni mwenda wazimu? Sasa wakati unakuja kuniambia hapa William Ruto ni two term. Ni two term katika nchi ya aina gani? Nchi ambayo we mwenyewe huna usalama, we mwenyewe huruhusiwi kwenda kuandamana, we mwenyewe huruhusiwi kuingia CBD. Sasa wakati wa kupiga kura, Erastus Ethekon, utatuhakikishia kwamba vipi hiyo Nairobi iko na polling station nyingi ndani yake na jana zimezingirwa na waya. Utatuhakikishia vipi kwamba hizo polling station hazitazingirwa na waya? Utatuhakikishia vipi kwamba zile kura ambazo utapokea zitakuwa ni huru na za haki? Utatuhakikishia vipi kwamba hawa wa Rwanda na wa Burundi hawatapiga kura hapa Kenya? Utatuhakikishia vipi wewe hutahongwa na William Ruto, kwa sababu William Ruto ni rafiki yako na yeye ndiye amekuweka pale? Utatuhakikishia vipi sisi wapiga kura kwamba wewe Ethekon si muhuni kama William Ruto? Unafaa utuhakikishie kwamba wewe si muhuni, na uite wanahabari utuhakikishie na utuambie zile mienendo umechukua ama zile taratibu ambazo umechukua, kwa sababu IEBC ni independent. Haifai kuambiwa na jaji mkuu wewe zuia wahuni kusimama. Inafaa ijipange. Haifai kuambiwa na Ruto wewe sijui utanitangaza na kura kadhaa. Huyo William Ruto dawa yake tuko nayo. Sasa wewe Ethekon, kama unafanyia William Ruto ujiuzuru,